Letu bado linaendelea katika surati Yusuf, sura ambayo ina mafunzo, sura ambayo ina maelekezo, sura ambayo ina mazingatio mengi katika maisha ya mwanadamu katika dunia yake na akhera yake. Tukiwa leo katika aya ya 23, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana anasema, warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqatil abwab wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimin. Tayib, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, baada ya maisha aliyoishi Nabii Allahi Yusuf ndani ya nyumba ya Azizu Misra, mambo yakabadilika, akaingia katika mtihani mwingine wa tatu, mtihani ambao ulikuwa mkubwa zaidi tunaweza tukasema kuliko hata ile miwili iliyokwisha kutangulia. Shekhe wetu mufassiri Shekhe Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi anasema, lamma dhakara taala, alipotaja Mwenyezi Mungu mtukufu ma akrama bihi Yusufa, zile neema alizomkirimu kwazo Nabii Allahi Yusufu, min aliqamati fil qasri maa azizi Misra, kutokana na ukaazi wa Bwana Yusufu alayhi salam katika nyumba tukufu kabisa ya Azizu Misra. Dhakara huna, anatusimulia hapa Allah mtukufu ma taarradha lahu alayhi salam, yale yaliyojitokeza kwa Nabii Allahi Yusuf min anwa'il fitnati, kutokana na aina mbalimbali za fitna na mitihani, wal ighwa'i min zawjati alazizi, na zile tomezo, chocheo, kampeni zilizotoka kwa mke wa Azizu Misra. Waswama min azizi Misra, kutoka kwa mfalme au azizi Misra, na namna yule mama alivyokuwa ameshadidia na kushikilia juu ya mtihani ambao alikuwa anataka kumtihani Nabii Allahi Yusuf. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema warawadatuhu, akapigwa kampeni Nabii Allahi Yusuf, akabembelezwa Nabii Allahi Yusuf, akashawishiwa Nabii Allahi Yusuf, allati, na yule mama ambaye huwa yeye Yusufu fi baitiha, yumo nyumbani mwa mama huyu, an nafsihi, mama akampiga kampeni, akamhitaji Yusufu dhati yake Yusufu mwenyewe. Na katika kampeni zake waghallaqatil abwaba, akaifunga milango, ufungaji ulio madhubuti, ili Yusufu asije akapata nafasi ya kutoka. Waqalat, alipokwisha kulikamilisha hilo, mama akamwambia Yusufu, haitalak, njoo na kuhitaji na kutamani, nitekelezee mahitaji yangu. Qalat, mama anasema haitalak, njoo Yusuf. Qala, Yusufu anamjibu mama yake, maadha Allah, nataka hifadhi kwa Allah, nataka ulinzi kwa Allah.
Namuomba Mungu anihifadhi, namuomba Mungu anikinge, namuomba Mungu aninusuru na hilo ambalo mama umelipiga kampeni ili mimi nilitekeleze. Moja ya sababu ambazo Yusufu anasema namuomba Mola aweze kunihifadhi na hilo, anasema innahu lianna zaujaki, kwa sababu mumeo Rabbi, mimi ni bwana wangu mlezi, mimi ni bwana wangu anayenihudumia, mimi ni bwana wangu anayenishughulikia na kunitunza. Ahsana mathuaya, ameyafanya vizuri makazi yangu kwake. Vipi mimi nirudi nije kufanya ujinga huo ambao wewe unataka niufanye? Innahu, kwa sababu la yuflihu dhalimun, siku zote madhalimu hawafanikiwi. Hata kama utawaona katika sura ya kimacho madogo kwamba madhalimu wamefanikiwa, lakini uhalisia na ukweli madhalimu hawafanikiwi, hawafanikiwi na hatofanikiwa dhalimu yoyote. Warawadatuhu, neno murawada katika Kiswahili cha kawaida kulitafsiri ni matusi. Warawadatuhu, mama alimchombeza Yusufu, mama alimpiga kampeni Yusufu, mama alifanya kila aliloweza ili apate kuhakikisha haja yake inakamilika kwa Yusuf. Ndiyo neno warawadatuhu, mama alimfanyia murawada Nabii Allahi Yusuf, allati, mama ambaye huwa fi baitiha, Yusuf yumo ndani ya nyumba ya huyu mama. An nafsihi, mama hakutaka shati la Yusuf, mama hakutaka suruali ya Yusuf. An nafsihi, alimtaka Yusufu dhati yake. Tumefahamiana. Anasema mfasiri, hadhihi hiya almihnatu thalitha, huu ni mtihani wa tatu kwa Yusufu, baada mihnati ljubbi, baada ya mtihani wa kwenda kutupwa kisimani, walistirqaqi, na ule mtihani wa kufanya mtumwa na kuuzwa na kununuliwa, walmurawadatu, na hili neno murawada maana yake nini? Atalabu birifqin walinin, kumtaka mtu kwa upole, kwa ulaini, kumbembeleza. Wanaume wote wanajua neno maana ya murawada. Kwa hivyo ilibadilika tu baada aghalabia hutoka kwa wanaume, hapa lilitoka kwa mama huyu kuelekezewa Nabii Allahi Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo almurawadatu atalabu birifqin walinin, ni kumtaka mtu unayemhitaji kwa upole na kwa ulaini, kama yafalu almukhadi'u bikalamihi almasul, kama vile anavyofanya mtu yoyote mdanganyifu kwa maneno yake yaliyo matamu kama asali, akamrambisha mtu hatimaye akayaramba yale maneno, hata akiwa katika jumba la ghorofa akashushwa kwa maneno. Na kuna watu wanajua kuzungumza, wakianza kuomba utafikiri wanadai kodi ya maendeleo. Mmefahamu? Na huo ukumbi unaojengwa nyuma ndo wa magoma hayo, eh? La ilaha illa Allah.
Tayib, walmurawadatu at-talabu birifqin walinin kama yafalu almukhadi'u bikalamihi alma'sul. Almaana, maana ya aya inavyokusudia, talabat mraatul azizi, alitaka mke wa Azizu Misra, allati kana Yusufu fi baitiha, ambaye Yusuf alikuwa anaishi nyumbani mwa mama huyu. Minhu, alimtaka Yusuf an yudajiaha, yani amlalishe. Alitaka jambo hili mama kwa kijana wake ambaye anayemlea. Wadaatuhu, akamwita kijana wake birifqin walinin an yuwaqiaha, tafadhali Yusufu, nikidhie mahitaji yangu, usiniogope Yusufu, nimejiandaa kwa ajili yako. Na bila shaka wakati huu amefunga milango saba inavyosemwa ndani ya nyumba yake. Huko aliko akawa Yusufu hata akitaka msaada asingeliweza kutoka, namna alivyoandaliwa mazingira magumu. Kwa hivyo mama sasa akawa anafanya anayoyafanya. Wa ghallaqatil abwabu, ili hali wakati huo milango akiwa ameshafunga. Sawa. Ghallaqatil abwabu ni fi'lu madhi, abwaba Ghallaqatil abwaba, neno ghallaqat maana yake ni fi'lu madhi, anayafanya haya wakati tayari amehakikisha milango imeshafungwa yote. Ghallaqatil abwaba, al abwaba ni jamu, kwa maana haukuwa mlango mmoja. Wanasema baadhi ya wanawazuoni ilikuwa milango saba. Na neno ghallaka, hichi kitendo chenyewe cha ghallaka, uzani wake nao tofauti na ghalaka, maana yake alifunga kweli kweli milango, haikuwa maskhara. Mama alishindwa kujizuia kwa mtoto wake. Tumefahamiana. Ay ghallaqati abwaba albuyuti, alifunga milango ya nyumba, alaiha, kujifungia yeye mwenyewe, wa ala Yusufa, kadhalika na Yusufu alayhi salam. Wa ahkamati ighlaqaha, na aliifunga kweli kweli, aliifunga vizuri. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi katika sherhe ya aya hii anasema kanat sab'ata abwabin, ilikuwa milango saba. Ghallaqatha, alikuwa ameifunga. Thumma da'atuhu ila nafsiha, kisha mama akamwita Yusufu, njoo unikidhie mahitaji yangu. Subhanallah, mama ameshindwa uvumilivu. Waqalat haitalak, akamwambia kijana wake njoo. Haitalak, njoo, kwa maana halumma, njoo Yusuf. Wa asri, fanya haraka, ila alfirashi, njoo katika kitanda. Falaisa thammata ma yuhsha, hapana cha kuogopa hapa, jinafasi, kuwa huru, niko mimi tu na wewe Yusufu, usiogope. Qala fil bahari almuhiti, mwana wazuoni katika Baharul Muhiti anasema amaratuhu, alimuamrisha Yusufu bi an yusria ilaiha, kufanya haraka kwenda kwa mama Zulekha. Qal, Ndipo aliposema Nabii Allahi Yusuf, maadha Allah, nataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu, na kuomba Mwenyezi Mungu ni hifadhi, na kuomba Mwenyezi Mungu nilinde, na kuomba Mwenyezi Mungu ninusuru. Maadha Allah, ai iyadhan billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, min fi'li sui, nisije nikafanya tendo baya, najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Watu wema wote hukimbilia huko, eh? Mama Maryam alipojiliwa na Jibril alikuja katika sura ya kibinadamu. Alipokuja akasema Maryam, inni a'udhu min billahi minka in kunta taqiya, mimi nataka hifadhi kwa Allah, kama wewe ni mcha Mungu utajua kwamba mimi nimetaka hifadhi mahala gani. Tunakwenda pamoja. Waghallaqatil abwaba, mama alifunga milango. Wakalati, akasema haitalaka, njoo Yusufu nakuhitaji. Qala, Yusufu anajibu maadha Allah, nataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu, anilinde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nisije nikafanya tendo hilo baya. Ay iyadhan billahi min fi'li su'i. Qala Abu Suudi wa hadha isharatun, maneno haya ni ishara ila annahu, kwamba yeye Yusufu munkirun hailun, yeye jambo hili alilichukia, jambo hili ni kubwa, ni baya. Yajibu, ni lazima, an yuadha billahi taala, jambo kama hili mtu atakehifadhi kwa Allah, lilkhalasi fihi au minhu, ili mtu aweze kuokoka na jambo hili. Tafsiri inasema wa hadha isharatun ila annahu munkarun, tusome hivyo kwamba jambo hili la zinaa ni jambo baya, hailun, tena ni jambo kubwa. Yajibu an yuadha billahi taala lilkhalasi minhu, ni wajibu mtu kutaka ulinzi kwa Allah ili aweze kuokoka na jambo hili. Zinaa ni jambo baya na inakuwa mbaya zaidi inapofanywa na watu wema, lakini sio tu hivyo, inakuwa mbaya zaidi inapofanywa mtu na yule mtu wa karibu yake. Hata Mtume alipoulizwa na Ibni Mas'udi, ayu dhambil akbar, dhambi gani ya Rasulallah iliyo kubwa kuliko zote? Mtume akasema antajala lillahi nidda, dhambi kubwa kuliko zote ni kumjaalia Mungu kuwa na washirika. Hiyo ndiyo dhambi nambari moja, ndiyo dhambi ambayo mtu akifanayo ni haramu kuingia katika rehma za Allah na kupata pepo zake, dhambi ya kumshirikisha Allah. Lakini jambo la pili katika madhambi makubwa, alipoulizwa Ibni Abbasi alisema antaktula waladaka, suala zima la kumuua mtoto wako, khashiyata an yaakula maaka, kwa kuogopea maisha magumu, hali mbaya, mtoto huyu akizaliwa maisha yatakuja kubana zaidi, kwa kuwa tushakuwa na watoto wanne, huyu nenda ukamtoe, hali ya kuwa mtoto yule ameshapuliziwa roho na kadhalika. Kumuua mtoto wako kwa kuogopea kuja kula naye, kwa maana patazidi majukumu ya kuongeza kilo.
Jambo la tatu ambalo ni katika madhambi makubwa, Mtume anasema antuzania bihalilati jarika. Zinaa ni katika akbarul kabair, lakini kuzini na mke wa jirani yako ni katika akbaru ya akbarul kabair. Kufanya zinaa na mke wa jirani yako imezidi ukubwa wake katika hiyo zinaa. Tunakwenda pamoja. Qala Yusufu alayhi salam, anajibu ombi la mama yake mlezi, anasema maadha Allah, mimi nataka hifadhi kwa Allah, namuomba Mwenyezi Mungu aninusuru na hilo ambalo wewe mama umekusudia. Najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Innahu rabbi, mumeo wewe mimi ni bwana wangu. Neno rabbi sio kila mahala linatumika kukusudiwa Allah. Rabbi ni bwana. Kwa hivyo rabbi, mumeo ni bwana wangu, ni mlezi wangu. Rabbi ahsana mathwaya, makazi yangu hapa hakunifanya kama mimi mgeni, kama mimi kaninunua, ameniweka katika maisha ya kuwa mimi ni mtoto wake. Tulizungumza katika darasa lililopita, Firauni alipomuokota Musa au familia ya Firauni ilipomuokota Musa, Mama Asia ndiyo aliyesema usimuue huyu, asa annattakhidhahu walada, matarajio tutakuja kumfanya mtoto, mimi na wewe hatujapatapo mtoto. Kwa hivyo makazi ya Musa nyumbani kwa Firauni kwa sehemu kubwa yalitokana na Mama Asia. Lakini Nabii Allahi Yusufu maisha yake kwa Mama Zulekha yalitokana na Azizu Misra, na sio mama mwenyewe ambaye anaishi Yusufu ndani yake. Kule Firauni ndiyo aliyopelekea Musa mdomo wake ukapata ulemavu, lakini huku Mama Zulekha ndiyo aliyopelekea Yusuf kwenda kukaa jela hali ya kuwa yeye ni madhuluma. Umefahamu eh? Tuko pamoja? Qala ma'adha Allah innahu rabbi. Hiyo inna kama kwamba ni lamu taalili, maana yake anakusudia kutusomesha liannahu, kwa sababu huyo mumeo rabbi, huyo mimi bwana wangu, kwa hivyo siwezi kumfanyia mabaya. Ahsana mathwaya, hii ni kibinadamu eh? Kibinadamu, mtu aliyekufanyia mazuri na wewe umlipe, sawa eh? Tayib, anaelekeza hivyo liannahu rabbi ahsana mathwaya, ai inna zaujaka huwa sayyidil azizi, yeye ni bwana wangu mtukufu, bwana wangu mpenzi. Sayyidil azizi, yeye ni bwana wangu mpenzi. Akramani, amenipa heshima. Wa ahsana, amefanya vizuri. Taahudi, ushughulikiaji wangu wa kunishughulikia. Fakaifa usiu ilaihi, vipi mimi nimfanyie mabaya. Bilkhianati fi haramihi, kwa kumfanyia khiana katika haramu yake, heshima yake, mkewe, alafu mimi nimvunjie heshima. Hilo ni jambo lisiloingia akilini. Maneno haya anayarikodi Mwenyezi Mungu Subhana kutoka kwa mja wake Yusuf alayhi salam, akiyaelekeza maneno haya yawe ndiyo maneno ya muumini yoyote Aliyefanyiwa ihsani na mtu yoyote alisilipize ubaya kwa ihsani aliyofanyiwa. Tunafahamiana? Tayib. Innahu, hiyo ni illa ya pili. Liannahu, kwa sababu ninavyofahamu mimi, la yuflihu dhalimuna, madhalim siku zote hawafanikiwi. Madhalim siku zote hawafanikiwi, hata kama wao wenyewe madhalim wanaweza wakajihisi wamefanikiwa. Labda mwizi kenda kuiba kafanikiwa kuiba alichoiba, labda mtu kanyang'anya cha mtu akahisi amefanikiwa kwa kuwa kiko mikononi mwake, lakini kiuhalisia na uhakika, maadamu hicho kitu alichonacho amekidhulumu, iwe amepata cheo kwa dhulma, iwe amepata madaraka kwa dhulma, iwe amepata mali kwa dhulma, na mali kama hizo ambazo zinatokana na cheo cha dhulma, zinazotokana na madaraka ya dhulma, zinazotokana na utajiri wa dhulma, pesa kama hizo hazihiji, pesa kama hizo hazitoi sadaka, pesa kama hizo hazijengi msikiti. Hata kama mtu atajenga msikiti mzima, sisi tutaswalia, lakini mbele za Mwenyezi Mungu yeye habaa manthura, kwa sababu pesa zinatokana na uchumi wa haramu, hawezi kuzitakatisha kwa kujenga msikiti. Tuko pamoja? Angalia pesa zako unazichumaje, angalia pesa zako unazitumiaje, angalia madaraka yako umefikaje, angalia kupata utajiri wako umeupataje. Sio kila utajiri utakupa kheri, sio kila cheo kitakupa kheri, sio kila madaraka yatakupa kheri. Badala yake zinaweza ikawa madaraka ulionayo, cheo ulichonao, utajiri ulionao, ndiyo ikawa barabara yako rasmi ya kukupeleka katika moto wa Jahannam. Nenda ukajiulize tena, cheo ninachopatia mshahara ni haki yangu? Nenda ukajiulize tena, napanda gari la milioni 200, gari hili mimi ni halali kulipanda? Sema ukajiulize tena, hii nafasi niliyonayo, hii nafasi ni halali yangu mimi kufika hapa? Kinyume na hivyo, ndugu yangu wewe, annaru aula ilaika, moto ni bora kwako, eh? Tunafahamiana. Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, amenifanyia mazuri makazi yangu. Innahu la yuhibbu dhalimin, Allah hawapendi, la yuflihu adh-dhalimun, wale madhalim hawafanikiwi. Ai la yadhfaru adh-dhalimuna bimatalibihim, hawafanikiwi madhalim kwa yale matakwa yao. Wa minhum alkhainuna, miongoni mwa hao madhalim ni watu makhiana. Almujazuna alihsana bisui, makhain ni wale wanaolipa wema waliofanyiwa wao wakawa wanalipa ubaya, hao ni watu wabaya. Sawa eh? Makhaini hao, mtu kakufanyia wema alafu wewe unakwenda kumlipa mabaya, hiyo ni khiana. Tayib, tunasomeshwa hivi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba tunakisoma kisa cha Nabii Allahi Yusuf, lakini anachokusudia kutusomesha sisi Allah Tabaraka wa Taala, haya ndiyo yawe maisha yetu. Sawa? Tayib. Thumma akhbara taala, Kisha Mwenyezi Mungu mtukufu anaeleza, anatoa habari, akhbara taala anna mraata al-azizi, kwamba huyu mke wa muheshimiwa jawalati, alifanya kila aliloweza, iqaahu, kumlazimisha Yusufu kulifanya lile analolitaka, fi shirakiha, katika kushirikiana naye. Watawassalati ilaihi, mama alifanya wasila mbalimbali za kumfikia Yusufu, bikulli wasailil ighrai, njia zote za kumtomeza mwanamume ili awe tayari kulitekeleza jambo. Tunasoma hapa maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo yanastahiki kufanya heshima, lakini unamjua mwanamke anapokuwa amejiandaa, anapojiandaa kwa mpenzi wake, anakuwa na uchombezi wa kiasi gani. Hawi kama moja iliyo moja, huwa ana vituko vya kila namna. Vituko hivyo ndivyo alivyofanyiwa Yusuf wakati milango imefungwa. Umeelewa? Tayib, Mwenyezi Mungu anatufahamisha anna mraata al-aziza, kwamba mwanamke wa muheshimiwa jawalat, alifanya kila aliloweza, iqaahu, kumzamisha Yusufu, fi shirakiha, katika kushirikiana naye katika jambo hili. Watawassalat, akafanya wasila na njia, ilaihi, ya kumfikia Yusuf, bikulli wasaili lighrai, kwa vikorombwezo vyote, kwa vitamanisho vyote, kwa vichocheo vyote, ili Yusuf aende akatekeleze takwa la mama huyu. Walaula anna Allaha jalla wa ala hafidhahu, lau kama si Mungu kumhifadhi Yusufu min kaidiha, kutokana na vitimbi vya huyu mama, la halaka, Yusufu angelikuwa hana njia. Mipango ya akina mama migumu, akikukusudia shekhe, hata ukichoka wewe utoke huko umwambie nimebeba zege, lakini kama anakusudia leo afanyiwe lake, atakupeleka sehemu ambazo wewe utakuja na hisia tu, lazima analotaka lifanyike. Kwa hivyo mama alifanya kila aliloweza ili kutaka kutekeleza alilolitaka mama huyu. Subhanallah. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad hammat bihi. Huyu mama alikuwa na msimamo, aliazimia, alikusudia, alipanga kampeni zote. Walaqad, qad imeingia katika fi'lu madhi, kwa maana kitendo hichi ni cha uhakika. Mama hakuwa anajaribu wala mama hakuwa anampima Yusufu, bali mama alikuwa na msimamo kwamba lazima amvune Yusufu katika kile ambacho yeye amekitaka. Walaqad hammat bihi, mama aliazimia, ai hammati bimukhalatatihi, aliazimia na kukusudia kuchanganyika na Yusufu, an azmin, kutokana na azma, wa qasdin, na kukusudia, wa tasmimin, na kuwa na msimamo, azman jazima, msimamo wa moja kwa moja, ala alfahisha, kwamba yeye anataka kulifanya jambo hili. La yusrifuha anha sarifun, alikuwa na msimamo, hakuna chochote kitakachomuondosha asifanikishe jambo lake. Ndio walaqad hammat bihi. Sawa.
Alikuwa ameshajipanga hivyo mama, hakuna jambo lolote ambalo yeye alikuwa anafikiri kwamba linaweza likamuondosha katika malengo yake. Wakasadati ijbarahu, mama alimkusudia kumlazimisha Yusufu ala mutawaatiha, ili Yusufu amtii mama huyu bilquwati, kwa nguvu, baada anistahakamat min taghliqil abwabi, baada ya kufanya vizuri katika kufunga milango. Wadaawatihi, na kumuita ila lisrai, afanye haraka, mimma idtarahu, kutokana na jambo ambalo amesongeka nalo, ila lharbi ila lbabi, kutokana na jambo ambalo mimma, kutokana na jambo ambalo idtarahu, lilimlazimisha Yusufu ila lharbi, harabi, kwamba akimbie ila lbabi. Mama alikwisha amua, alikwisha kupania. Yusufu akagundua kwamba mama hana maskhara, njia ya kufanya ni kukimbia kukimbilia mlangoni. Wahamma biha, kuna neno hammat, kuna neno hamma. Maneno haya mawili katika ilmu lbadii kuna kaida inaitwa mushakala. Neno mushakala, neno moja lina herufi za aina moja na wakati mwingine kwa idadi hiyo hiyo ya herufi, lakini lina maana tofauti. Kwa hivyo neno hammati ya mama Zulekha sio hamma ya Nabii Allahi Yusuf, ni tafsiri tofauti kabisa. Tumefahamiana? Kwa hivyo mama aliazimia na kukusudia liwe. Wenyewe siku hizi wana msemo wa kusema mvua jua, liwe tu, liwe tu. Kwa hivyo mama ndio ulikuwa msimamo wake, Mama Zulekha jamani, eh? Tumefahamiana? Tafsiri iende kwa Mama Zulekha. Tayib, wahamma biha, Yusufu kama mtoto wa kiume aliyokuwa hai, mwenye nguvu zake, mwenye hisia zake, malati nafsuhu ilaiha, nafsi yake na yeye ilimili, nafsi ilimili, kwa sababu Yusufu ni binadamu. Tumefahamiana? Kwa hivyo hamma ya mama ile ya kuazimia na kukusudia, hamma ya Yusufu nafsi yake kama mwanadamu ilimili kuangalia mtoto, masha Allah. Alafu mtoto wenyewe wanaokula mapema hivyo, ushafahamu eh? Mtoto wenyewe wanaokula mapema, alafu akoshe hata vyombo. Umefahamu? Kazi kubwa kwake ni kuchukua maji kwenda msalani kukoga, eh? Akirudi anakaa katika dressing, anatengeneza uso na mwili wake. Umefahamu? Mtoto kama huyo yakikukuta kama wewe hayo unafanyaje? Sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu saba Mwenyezi Mungu siku ile nzito ambalo jua ataliteremsha, watu watazama kwenye jasho lao, lakini kuna watu saba watafunikwa katika kivuli cha arshi ya Allah. Watu hao saba miongoni mwao rajulun daatuhu mraatun dhatu mansibin wa jamalin, mwanamume aliyoitwa na mwanamke dhatu mansibin, kwanza ana cheo, wewe ukampata tu waziri, wewe unasemaje? Huyu katibu mkuu, ushafahamu eh? Mtu kama huyo, alafu akakufata mwenyewe maskani akakwambia nina kazi na wewe nyumbani, dhatu mansibin wa jamali, alafu mtoto masha Allah, Akikujia usoni unaganda hapo hapo, akigeuka na we umeganda naye, umefahamu? Mtoto wa maana. Alafu unafika nyumbani kwake, unaona ishara kwamba yeye anataka kuna kazi yake umtekelezee, na vitu vyote vya ishara kwamba amekuitia jambo hilo vinajionyesha. Alafu wewe ukathubutu kumwambia inni akhafu llaha rabbal alamin, siko tayari, pamoja na kwamba nalipenda jambo hilo, lakini kulifanya kinyume na utaratibu wa Allah siko tayari. Umefahamu? Na mtu akikutafuta kama hivyo, hata pesa anaweza akakupa, akakwambia nitakupa gari ya kutembelea. Kama ulikuwa unauza popopo, anakwambia kuanzia leo marufuku kuuza popopo, takufungulia duka Mji Mkongwe kule, na wewe uzungumze na watalii. Ushafahamu eh? Nitakutafutia kazi kwa watoto wako, watapata kazi. Alafu lakini anakwambia shida yangu mimi ni wewe, kumwambia inni akhafu llaha. Aliyopata ulinzi wa Allah eh? Wahamma biha Yusuf, na yeye nafsi yake ilimili, aimalati nafsuhu ilaiha, nafsi yake ilimili kwa huyu mama. Kwa nini ilimili? Bimuktadha tabiati albashariya, kwa mapelekeo ya tabia za kibinadamu. Ukiona vitu kama hivyo, lazima nafsi yako itatetemeka. Tumefahamiana jamani eh? Yusufu ni mwanadamu, ghaira annahu maasum. Tumefahamiana, lakini si kama maasumu, usifanye maskhara katika hali kama hiyo. Rafiki yangu kipozeo hapo ndo anakwambia mzigo unauona waziwazi we. Tayib, wa hadathatuhu nafsuhu, nafsi yake ikawa inamzungumza binuzuli, sinenda. Nafsi inamwambia sitekeleza, kwani sitakuwa mara moja tu. Binuzuli, nafsi inamwambia hivyo, inda raghabatiha, mkamilishie matakwa yake. Lakini hadithu nafsin duna azmin wa qasdi, eh? Haya yalikuwa yanampitia tu katika moyo, hakuwa na malengo na madhumuni ya kutekeleza hili alilolitaka mama. Tumefahamiana? Tayib, fabaina alhammaini, baina ya hizi hamma mbili, hammati bihi wa hamma biha, baina ya hammaini, hamu mbili hizi, farqun kabirun, kuna tofauti kubwa kabisa eh? Kuna tofauti kubwa, farqun kabirun, kuna tofauti kubwa. Shekhe anatusomesha hivyo, alhamdulillah. Ukishuka hapo chini namba 6, hadha min babil mushakala, wa hiya na mushakala al-ittifaqu fi lafdhati, ni kuwafikiana katika matamshi, ma'al ikhtilafi fil maana, pamoja na kutofautiana maana. Falhamu minha, ile hamu kutoka kwa mama Zulaikha, kana hamma azmin wa qasdin, ilikuwa hamu ya kukusudia na kuwazimia. Walhamu minhu, na hamu ya Nabii Yusufu, kana haditha nafsin, ilikuwa inampitia tu katika moyo, kwa kuwa yeye ni binadamu. Na ndio maana katika jumla ya maneno aliyoyarekodi Allah kutoka kwa Yusuf anasema, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratu bisui illa ma rahma rabbi, ndio au ma siwezi kuitakasa nafsi yangu. Kwa Kwa sababu nafsi siku zote inaamrisha mabaya, na ili uweze kufanikiwa, kwanza uwe adui wa nafsi yako, ndio utafanikiwa. Upambane na nafsi yako. Na nafsi wanawazuoni wamezielezea, ziko nafsi saba. Iko nafsul mutmainna, nafsul mulhima, ushafahamu, nafsul lawama na nyingine. Kwa hivyo ili ufanikiwe, jambo la kwanza upambane na nafsi yako. Nafsi yako aghalabia haikupeleki katika twaa. Nafsi yako aghalabia inataka uende katika maasi ya Allah. Ndio Yusufu anasema wama ubariu nafsi inna nafsa la ammaratu bisui illa ma rahima rabbi. Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo kuna tofauti hapo. Qala al-Imamu al-Fakhru, Fakhru Razi anasema Allahumma, ndiyo Basi itakuwa nimeruka. Qala al-Imamu al-Fakhru, alhamu, ndiyo alhamu khuturu shay'i bilbali. Hamu ni kupitiwa na kitu huko ndani katika mawazo huko, au mailu tabi'i, au kule kumiliki tabia ya kibinadamu, Kasaimi, mfano wake ili uweze kuifahamu aya ni sawa sawa na mfungaji fiswaifi, wakati wa joto na jua kali, yara almaa albarida, mfungaji huyu anayaona maji mazuri baridi, si ndio? Fatahammalahu nafsuhu, huwa inambeba nafsi yake huyo mtu, ala almaili ilaiha, kwamba aende ilaihi akanywe hayo maji, ala almaili ilaihi wa talabi shurbihi, na kutaka kuyanywa hayo maji. Walakin yamtaniuhu dinuhu anhu, lakini inamzuia dini yake. Kwa hivyo kibinadamu, ukitaka kufahamu hamma biha ya Yusufu, nenda kwa mtu aliyefunga, kafunga wakati wa mchana, joto kali, kayaona maji tena baridi, nafsi inamwambia sikunywa maji baridi haya matamu, ndiyo kawaida ya nafsi, Lakini dini yake inamwambia hili kulifanya ni haramu kwa sababu umefunga. Sawa. Kwa hivyo Yusuf nafsi yake kama binadamu ilikuwa inamwambia mtoto wa maana, lakini huwezi kuruhusika kufanya chochote kwa sababu huyu ni maharimu, haramu yako. Tumefahamiana. Laula arraa burhana rabbihi, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kilichomfanya Yusuf asiweze kutekeleza maombi ya mama huyu. Mwenyezi Mungu alimuonyesha dalili zake, alimuonyesha burhani zake. Jawabuhu mahadhufun, jawabu lake limeondoshwa. Ai laula hifdhullahi wa riayatuhu liyusufa, lau si hifadhi ya Mwenyezi Mungu na ni riaya ya Mwenyezi Mungu, wa ismatuhu lahu, na isma ya Mwenyezi Mungu kwa Yusufu, la khalataha wa amda ma ahadathatuhu nafsuhu bihi, angeliyatekeleza yale ambayo nafsi yake imemzungumza. Lakini ile isma ya Mwenyezi Mungu, hifadhi ya Mwenyezi Mungu, huyu miongoni mwa wale maasumu. Tunafahamiana hili neno burhana rabbihi, wanawazuoni Ibnu Abbasi, Mujahid, Saidu Ibn Jubairi na wengine, Muhammad bin Sirina wal Hasanu na wengine, Qatada wa ghairuhum, wanasema ilikuwa nini? Raa thalatha ayatin, hizo burhani Qurtubi anatuambia raa thalatha ayatin, aliziona aya tatu zimemjilia Nabii Yusuf. Aya ya kwanza, wa inna alaikum lahafidhin. Hii aya ilikuja pale pale, wa inna alaikum lahafidhin, mnapokwenda mahala popote mlipo, mnao watu wanaohafidhi matendo yenu. Kwa hivyo aya hii ilikuja kwa Nabii Allahi Yusuf, moja ya sababu ambazo Allah subhana kutaka kumhifadhi mtume wake alimletea aya hiyo, wa inna alaikum lahafidhin. Ishi na aya hiyo na wewe kila unapokwenda itangulize hiyo aya. Hapa ninapokwenda Mola wangu ameshasema wa inna alaikum lahafidhin, hili ninalolifanya wa inna alaikum lahafidhin, hili ninaloliongezea sifuri, wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Hiyo ilikuwa ndiyo burhani ya kwanza. Burhani ya pili, afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasaba, hivi yule Mola ambaye amesimama kurikodi, kuhifadhi kila kinachofanywa na nafsi, yeye amesimama kukihifadhi ili apate kumlipa huyo aliyekifanya kitu hicho. Hii aya ilikuwa ya pili ambayo Nabii Allahi Yusuf katika buruhani zilizomjilia. Lakini aya nyingine katika surati Yunus, wama takunu fi sha'anin, hamui katika jambo lolote isipokuwa Allah tabaraka wa taala yupo katika jambo hilo. Umefahamu? Hapa kuna kitu kinachoitwa almuraqaba. Hapa kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtume wake Yusuf hiyo sifa ya murakaba, ya kujiona kwamba yeye yuko pamoja na Allah, yuko mbele za Allah. Haiwezekani kufanya jambo lolote mbele za Allah, lakini isitoshe atakachokifanya Allah atamuandikia na kumlipa. Sawa, imekuja katika aya nyingi zinazozungumzia murakaba. Ukienda katika Riyadha Salihin, Imamu Nawawi ameweka mlango mzima unaoitwa babu almuraqaba, akaziweka aya kama alladhi yaraka, yeye Allah ambaye anakuona, hina taqum, wakati ukisimama, wataqallubaka fi sajidin, na unapokuwa uko katika sijida, unarudi katika julus, unakwenda katika qiyam, Mwenyezi Mungu anakuona. Hii aya ni miongoni mwa aya za murakaba, ni miongoni mwa aya ambazo kila Muislamu anatakiwa kuishi nazo. Ukiwa kazini uwe nazo, ukiwa shambani uwe nazo, ukiwa sokoni uwe nazo, ukiwa madarakani uwe nazo, ukipewa kazi yoyote inayohusiana na taifa lako, aya hizi uwe nazo, ndio utapata salama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda pamoja katika Suratul Hadidi, anasema Allah, wa huwa ma'akum. Eleweni kama hamuelewi, Mungu yuko pamoja na nyinyi, aina ma kuntum, mahala popote mtakapokuwa. Aya hizi zilimjia Nabii Allahi Yusuf, akajiona alipo hayuko nafasi faragha ya kuweza kumuasi Mola wake. Wama takunu fi shay'in wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin, hamtafanya chochote Illa kunna alaikum shuhuda, isipokuwa sisi tunakuwa mashahidi. Idh tufidhuna fihi, mtakapokuwa mnalifanya hilo mnalolifanya. Kwa hivyo maisha yako yote kama hizi aya utazichukua ukasema sina mahala nitakapoweza kumwasi Mwenyezi Mungu alafu nikawa niko salama nisiandikiwe makosa, wewe utakuwa katika minal faizin. Tafahamu? Kwa hivyo kila mmoja aishi na aya hizo, atembee na aya hizo, azifahamu aya hizo. Aya zinaendelea, Allah anasema kadhalika, tulifanya hivyo linasrifa anhu sua, ili tumuepushe Yusufu na maovu. Hii aya pia inatuthibitishia kwamba Yusufu hakuwa anataka kufanya maovu, eh? Maovu yalikuwa yanataka kuja kwa Yusuf, Mungu akayaondosha maovu yasifike kwa Yusuf. Ndiyo maana aya ilivyokuja, kadhalika linasrifa anhu asua, mabaya yalikuwa yanakuja kwa Yusuf, Mungu akamuondoshea Yusufu. Ai, anasema mfasiri, thabatnahu ala al-iffati, tulimthibitisha Yusufu katika ifa, amama dawafii alfitna, mbele ya visukumo vya kumsukuma mtu katika fitna, waliradhi, na vichocheo na vihimizo. Tulifanya hivyo linusrifa anhu almakra walfujura, ili tumuondoshee vitimbi, tumuondoshee na uovu. Wa hadhihi alaya, na aya hii pia bayinatun, kuna ushahidi, wa hujjatun qati'a, na kuna hoja yenye kukata masala, ala annahu alayhi salam, kwamba yeye Nabii Yusufu lam yaqaa minhu hammun bilmaasiya, hakukusudia kabisa kufanya maasi ambayo Mama Zuleha aliyapigia kampeni. Kwa nini? Walau kana kama zaamu, kama ingelikuwa kama walivodai wapotoshaji, laqala, Mungu angelisema tumefanya hivyo linusrifa anhu anisui. Tafahamu, linusrifa anhu anisui, tungelimuondosha Yusufu asifanye tendo ovu, lakini imekuja hapa linusrifa anhu, ushafahamu eh? Tuondoshe maovu kumuondoshea Yusuf. Ovu lilikuwa linataka kuja kwa Yusuf, kwa hivyo Mungu akaliondosha. Sio Mungu anazungumza alimuondosha Yusufu aliyekuwa anataka kufanya ovu. Sijui umeelewa Manga, umeelewa eh? Ehe. Yusufu alikuwa analazimishwa kufanya maovu, sawa. Mungu akamuondoshea maovu yasije kwa Yusufu. Ingelikuwa Yusufu anataka kufanya maovu, Mungu angelisema ameyaondosha maovu kumuondoshea nani? Yusuf. Tayari. Kadhalika linusrifa anhu sua, tumetaka kumweka mbali Yusufu na mabaya ya zinaa, uchafu huo, walfahashaa, na hili tendo baya kabisa, fahashaa, tendo chafu kabisa, ambalo katika aya nyingine Allah anatuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Hili neno zinaa ni neno baya. Zinaa ikitawala katika mtu mfanyabiashara atafilisika. Zinaa ikitawala katika nchi, nchi hiyo itanakamika, hiyo nchi itakosa mvua, ikikosa mvua itakosa vyakula na nafaka. Lakini dunia ya leo suala hili la zinaa wala halizungumzwi katika maana Ya kukatazwa kwa sababu lina madhara kwa taifa. Badala yake vichocheo vya zinaa ndio vinaimarika. Maana vichocheo vya zinaa ni pombe. Pombe sasa haina tatizo lolote, isiwe tu pombe iliyotengenezwa kwa rara, hiyo ndiyo haramu eh? Lakini pombe iliyofungwa kwa vifungo vya kisasa, ikifunguliwa unatangulia moshi, pombe hiyo ni halali tu, hakuna tatizo. Umefahamu? Subhanallah. Yule ubeti waliosema mabwana, mal jawabu idha suilna, tutakwenda kumjibu nini Allah tutakapoulizwa? Aliyekwambieni hii pombe halali na hii pombe haramu nani? Hebu tutafute jawabu tuondoke nalo kabisa. Mal jawabu idha suilna, tutakwenda kujibu nini maneno haya na haya tunayoyatengeneza yanayopingana na hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua leo hata mtoto akiwa na miaka 16 katika Uislamu kashabaleghe huyo miaka 16, lakini kumsilimisha ni mtihani. Wezi kumsilimisha, ukimsilimisha huyo utakiona cha moto, unaambiwa umemtenza nguvu, yule ni mtoto mdogo, hakuwa sawa na maamuzi yake mwenyewe. Umefahamu? Mwaka mmoja Mwalimu Adamu, unakumbuka eh? Yule mtoto hatumjui hata tena kapelekwa wapi. Tulimsilimisha mtoto ana miaka 16 17 hivi. Subhanallah. Ehe, tulitaka kufanya debe ndocho. Umefahamu? Haya siku ya Kiyama haya yana majawabu haya. Mal jawabu, hatusemi hivi kwa ubaya, lakini mal jawabu idha suilna. Hebu kila mmoja katika hiyo nafasi yake asifikirie kwa Mwenyezi Mungu Mola wake atakwenda na hiyo nafasi eh? Umezaliwa hukuwa na nafasi, umezaliwa hukuwa tajiri, umezaliwa hukuwa mfalme, umezaliwa hukuwa mbunge, umezaliwa hukuwa waziri, na utaondoka kwa Mwenyezi Mungu huna hata hicho cheo. Utaondoka wewe kama mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu. Mal jawabu idha suilna, tutakwenda kujibu nini? Wa maulana shahidu idha faalna, yale tunayoyafanya yote tunayafanya mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda kumjibu nini? Subhanallah. Kadhalika linasrifa anhu sua walfahashaa. Zinaa ni jambo chafu, zinaa inatia ufakiri, zinaa inasababisha maradhi, na kama hivi sasa maradhi yapo tele, umaskini hauna mwenyewe. Tafahamu eh? Kila mtu umaskini nyumbani mwake unanuka. Tafahamu wewe, usikatae kipande cha samaki shilingi 5,000 nyumbani mwako hakitoshi. Ushafahamu? Upate cha 10,000 ndo upate kitweo. Sasa piga hesabu, kipande cha samaki 10,000, tungule zake shilingi 3,000, nazi 1,500, mchele kilo shilingi 3,500. Sikupigiwe mapembe nawe, si unataka mzuri, unajidanganya. Kwani unakula mapembe si shida tu? Uongo bwana. Lazima na sie tupigie mzuri ule wa 3,500 eti. Sasa zipige hesabu hizo, kwa kutwa moja utatumia shilingi ngapi? Alafu seme we tajiri. Walfahashaa innahu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumemuondoshea hayo liannahu min ibadina almukhlasin, kwa sababu Yusufu ni katika waja wetu wateule, watu waliotakaswa na Allah. Huu mtihani si mdogo eh? Huu ni mtihani mkubwa, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatoa zawadi kwa mwanamume yoyote atakayeitwa na mwanamke Aliye na mali yake, aliyo na cheo chake, aliye na utajiri wake, alafu mtoto wa maana akamwita nyumbani, akamwambia nimekuita, shida yangu nataka unichinjie kuku wangu. Akasema inni akhafu llaha rabbal alamin. Sio jambo jepesi. Badala yake hapo mtu ndio atasema nimetoka. Ushafahamu eh? Nimetoka huyu mpaka nihakikishe nimejenga. Ushafahamu? Unajenga nyumba unayotokana na malipo ya zinaa, elewa unakwenda zako motoni. Shida yake amchinjie kuku. Sasa mwalimu, unataka nini? Je, kuku. Tunaenda mbele. Innahu min ibadina almukhlasin. Baada ya kuona Yusufu sasa mama amepania, hataki afeli katika mipango yake, anasema Mwenyezi Mungu, wastabaka albaba, wote wakawa wanakimbilia mlangoni. Yusufu anakimbilia mlangoni kutoka, Zulekha anakimbilia mlangoni kwenda kumvuta Yusufu asitoke. Allahu akbar! Mama alikuwa kaumia kweli eh? Kad shaghafaha hubba mraatul azizi turawidu fataha Kad shaghafaha hubba, kagonjwa Mama Zulekha, kagonjwa taabani. Wastabaka albaba aitasabaka nahwa babil qasri, wakaikimbilia ule upande wa mlango wa jumba lile. Huwa Yusufu lilharbi, anakwenda kule akimbie. Wa hiya litalabi, mama anamtaka Yusufu atoki mtu leo hapa. Alafu waqaddati qamisahu min duburi, katika kuvutana kule mama katika kumzuia Yusuf akachana kanzu ya Yusufu kwa nyuma, mgongoni kwa Yusuf, akachana kanzu ya Yusufu kwa nyuma, yani mgongoni kwa Yusuf. Waqaddati qamisahu min duburihi ay shaqqati thawbahu min khalfi, kwa nyuma. Liannaha kanati, alikuwa huyu mama tulhiquhu, ikawa yeye anamvuta Yusufu, fajadhabatuhu, akamvuta, bas fashaqqati qamisahu, akapasua kanzu yake. Mtihani. Wa alfa ya sayyidaha lada albabi, wanafika mlangoni Yusufu na Zulekha wanamkuta sayyidaha, mume wa Zulekha, Aziz Misri, anakutikanwa mlangoni. Wanasema wanawazuoni, alirudi siku hii katika siku na muda ambao hakuwa kawaida yake kurudi. Tafahamu eh? Ogopa sana kujaribu kufanya ovu, inawezekana siku hiyo ndio ikawa mwisho wa uhai wako. Tafahamu eh? Ogopa sana, usimchukue mke wa mtu ambaye hukupewa idhini naye ukawa unakwenda huko katika chombo, yawezekana ukapata ajali huko, Mungu akakufedhei. Ilikuwaje mke wa mtu kampakia? Ushafahamu eh? Kwa hivyo bwana mkubwa anarudi nyumbani, sio katika wakati uliozoeleka. Mama Zulekha alikuwa ana uhakika kuanzia muda fulani nitafanya jambo langu mpaka muda fulani, sina wasiwasi. Lakini Mwenyezi Mungu anamrejesha mumewe Zulekha nyumbani katika muda ambao Zulekha akufikiria kwamba bwana mkubwa atarejea nyumbani.
Tunakwenda pamoja. Fastabaqa albaba waqaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha, wakamkuta wote wawili bwana wa Zulekha ladal babi, mbele ya mlango. Ay wajada alaziz inda babil qasri fajaatan, kwa ghafla. Wakad hadhara fi ghairi awani hudhurihi, leo amerudi, sio wakati ambao kikawaida alikuwa anarejea. Wabimaharatin faiqatin, na kwa ubingwa wa hali ya juu. Bimaharatin, ubingwa wa hali ya juu kabisa mama huyu. Wabimaharatin faiqatin, ndiyo tushbihu maharata ibilisi, ubingwa na ujanja unaofanana na ujanja na ubingwa wa Ibilisi. Inqalaba alwadhu, hali halisi ikabadilika. Fa asbaha dhalimu, akawa yule aliyekuwa anadhulumu ambaye ndiyo mama Zulekha akawa sasa madhuluman, walbariu, na yule aliyekuwa hana kosa akawa mutahaman, ndiyo mwenye kutuhumiwa. Mama alikuwa ndiyo mwenye makosa, anamlazimisha Yusufu, fanya nalolitaka, kajiandaa kwa aina zote, kafanya murawada wa hali ya juu kabisa ili kumfanya Yusufu aweze kutekeleza matakwa yake. Walipofika mlangoni, mama kageuza kibao pale pale. Anasemaje Mwenyezi Mungu kutusimulia? Qalat, anasema mama, ma jazau man arada bi ahlika sua, hivi alipwe nini kwa mtu ambaye anataka kumfanyia mkeo jambo baya? Manake hapa mlangoni, maana yake mama Zulekha kaja katika ile hali, sio alichukua upande wa kanga kujistiri, eh? Ushafahamu, kaja hivyo hivyo alivyokuja. Allahu akbar! Mama yetu tunamheshimu, mke wa Mtume Yusuf baadaye, eh? Lakini hivyo ndio ujue kaida kunna adhim. Umefahamu? Wenzetu wao anaweza akakufukuzia baba yako nyumbani kwako, eh? Baada ya siku tatu tu za kuja baba, na wewe ulimwambia ahali kwamba baba hali zake si nzuri, kwa hivyo nimeamua niende nikamchukue shamba kidogo, niwe karibu hapa, nampeleka hospitali. Akakwambia haya basi. Siku ya kwanza na ya pili, siku ya tatu unamkuta kajinamia. Vipi mke wangu, ukirudi kazini hana bashasha ile ya kukuwekea vyakula na kukunawisha mikono. Umeshangaa mume, kwa sababu hukuzoeshwa hivyo. Vipi mke wangu? Mimi naogopa kukwambia. Kwani kimetokea nini? Mume wangu, nikwambie utanisikiliza? Naambie tu basi. Toka amekuja baba hapa, mie kila siku namuota ndotoni, tena ninamuota kaninamia hivi, sura yake kama jibwa vile. Mshafahamu eh? Ndo hamtaki tena huyo, ndo hataki kukaa naye tena huyo mkwewe huyo. Atatengeneza vibweka hivyo mpaka na wewe uamini huyu baba, kwa kuwa katoka kijijini, inawezekana mchawi kweli. Baada ya siku tatu tu unaanza kumwambia, unajua baba, yule daktari niliyokwenda kumchukua kwa ajili ya tiba zako kasafiri, yule atakuja mwezi wa 6 au mwezi wa 11 au ushafahamu eh? Kwa hivyo itabidi kwanza urudi nyumbani mpaka ikiwa tayari nitakuja kukuchukua tena. Hao wanawaka, kama hukuwa makini, ndio wanawaka. Mshafahamu? Wanaitwa hawa, mambo yao hawa, vitendo vyao hawa, mipango yao hawa. Mfahamu? Kuwa makini sana, usije ukamfukuza babako nyumbani, wala usije ukamfukuza mamako nyumbani. Umefahamu eh?
Hao wana mipango yao. Mama wa kwake hata akijua kama anaruka, lakini akiwa anaumwa atamleta pale, mtafanyaje mume wangu? Na ndo mama, ndo mchukulie tu, ndo mama yetu. Mshafahamu eh? Walio wengi wanakuwa na misimamo hiyo mibovu mibovu. Wapo wachache wanawake wazuri sana, mashaallah. Na sisi mimi naamini sote tuna wanawake wazuri sana. Ongo wewe. Rudi nyumbani ukakasirikiwa, si mmetusema huko eh. Tunakwenda pamoja wa alfa ya kumbe muda ushamaliza, au simu sio sasa, sio tu, subhanallah, tunamalizia wa alfa ya sayyidaha ladal babi Qalat, mama anauliza, ma jazau man arada bi ahlika sua, afanywe nini mtu aliyetaka kufanya ubaya kwa mkeo? Ila mie ninachokiona kashtaki yeye, shafahamu, mahakama haijasema lolote, yeye anapendekeza kabisa, ila an yusjana, huyu aende jela, au adhabun alim, au apate adhabu kali. Anabadilisha matokeo eh? Alioshinda mwingine. Wewe Zuleha mkorofi, unatuletea mipango hii, umefahamu bwana? Basi subhanallah, mama anabadilisha mipango, yeye ndiyo aliyefanya dhulma, sasa anamfanya aliyedhulumiwa awe ndiyo dhalim na aliyedhulumu awe ndiyo madhulumu. Subhanallah, mipango mibaya sana hiyo eh? Qalat ma jazau man arada bi ahlika sua illa an yusjana au adhabun alim. Qala hiya rawadtani an nafsi. Tusimame hapo, muda umekwenda sana. Kumbe unaambii mwalimu. Mtanisamehe jamani, muda wetu umekwenda sana. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hikma, busara kama aliyokuwa nayo Nabii Allah Yusuf atuwezeshe kusimama katika twaa na atukinge na shari na mipango mibaya ya maadui zetu Atujaalie tushinde katika kila lililokuwa la kheri, sisi tushinde, na katika lililobaya nalo tushinde kwa kuliacha. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.